Nini wewe ugonjwa unakaa popote unapoweza kukaa katika jina la Yesu. Tawanyika wewe ugonjwa, tawanyika, tawanyika, tawanyika. Haleluya! Yaani hatuhitaji kusema tunaanza imani nyingine juu ya manabii. Hapana, afya sio ya manabii. Halafu manabii wana uponyaji feki, wana uponyaji wa kutaka mali kwa watu, lakini uponyaji wa Jehova aliye hai ni original. Wenyewe hauhitaji fedha, hauhitaji sadaka. Wenyewe mwenyewe alikuja akayachukua madhaifu yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji sio wa manabii, uponyaji ni wa Jehova aliye hai. Na yeye anao uponyaji ambaye anatoa tatizo na halitakuja kuingia tena, halitakuja kurudia tena, analitoa jumla. Yeye haangalii kansa, haangalii kisukari, haangalii ukubwa wa tatizo ama linavyonenwa na madaktari, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Alisema imekwisha, hakusema imepungua, hakusema imekuwa afadhali, hakusema imekuwa nafuu, alisema imekwisha. Matatizo yamekwisha, magonjwa yamekwisha, maumivu yamekwisha, yanatakiwa yaishe katika jina la Yesu. Maumivu yote yaliyo kwenye mwili wako yanatakiwa yaishe katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote ulio kwenye mwili wako unatakiwa utoke kabisa katika jina la Yesu. Hebu kamata mahali palipo na ugonjwa, kama unaumwa katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa toka, ewe ugonjwa toka, ewe ugonjwa toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Mzee alisema imekwisha,
Imekwisha.
alisema.
Imekwisha.
Na wakati mwingine ni afadhali hata tusifanikiwe magari na vitu takataka vingine, tuanze na lililomleta mzee. Yeye aliwaona wachungaji duniani, aliyaona magari duniani, aliziona nyumba duniani, lakini akayaona magonjwa kwenye miili ya watu. Alipoangalia akasema, hapana, mimi mwanadamu sikumuumba ili ateseke duniani. Na sasa nataka uweze kuelewa haya maandiko yatasomwa. Hii ibada tutafanya, tutashughulika kutafuta afya, tutaiongea afya, tutaongea kuweza mpaka itakuwa kutokuweza, ndo unashangaa inakuwaje nisiweze.
Amen.
Yaani utakuwa unashangaa. Sasa hivi najua wengi mnashangaa kuweza. Mbele ninakokwenda utaanza kushangaa jambo ambalo linaonekana huwezi. Yaani utakuwa unashangaa, na ukimwona mwanadamu ambaye anasema siwezi, unashangaa hawezi. Hawezi kuwa mzima siku zote, anaishije? Anaishi maisha gani? Hawezi. Mbona rahisi? Kwa mfano suala la kuwa na afya ni rahisi sana kuliko kuumwa. Suala la kuwa na afya ni rahisi sana kuliko kuumwa, rahisi sana. Kuna kanuni tu mbili tatu za kuzizingatia. Tena kuna mahali ukikaa panapotakiwa ukae, unataja kazi za Bwana, unataja matendo yake, unataja huruma zake, unataja pendo lake, unamkumbusha, unahojiana naye, unasema wewe Bwana ni mwema. Na kwa kadri ninavyokutaja na kukusogelea, sio tu unaniponya, unabadilisha na ufahamu wangu, unabadilisha na hali ya mwili wangu, unabadilisha na maisha yangu, akili yangu naibadilisha Bwana. We Jehova, asante kwa lile uliotenda, asante kwa pale ulipofanya, asante kwa kile ulichokitoa. Ni kitendo cha kukaa tu kwenye maeneo kama hayo na kuliitia jina la Bwana na kutaja nguvu zake peke yake. Kwa jambo hilo unajikuta ndio hivyo unakwenda siku nyingi, huumwagi wewe siku nyingi, siku nyingi za mbona yale mimi nilikuwa siombei nipone, nilikuwa nasema tu Bwana, wewe ndio uliyeniponya vidonda vya tumbo pale, wewe ndio uliyenilinda na ajali ile, wewe ndio uliyenilinda na ugonjwa ule, wewe ndio uliyenilinda na hatari ile, wewe ndio uliyenipitisha kwa namna za ajabu hizi, wewe ndio uliyenipa kunena kwa namna Ya ajabu. Wewe ndio uliyenipa kutenda kwa namna ya ajabu. Wewe ndio unayenipa mimi kulala kwa namna ambayo najiona mwepesi, nalala usingizi. Tena nataka nikwambie, kama kuna mtu hapo unalala usingizi wa kubahatisha, nakwambia kwa sababu ya ibada hizi ambazo tunazifanya, tumeona mamia na makumi wanalala mpaka muda unakuwa hautoshi. Nasema katika jina la Yesu, ikawe mwanzo wa kuishi kwako kwa nafasi, kwa sababu